Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, tumekutana pepa zote ambazo tunaenda kwa mitandao ya kijamii. Tuko hapa na mwanadada MNALOVE, ameweza kuchanganywa na mwanadada Hamisa Mobetto, baada ya Hamisa kuwa ameposti video akielekea huko Guangzhou China, akienda kuchukua mzigo, kwa sababu kule tunajua China mtu akienda Takei, akienda China basi unajua amefuata mzigo. Kwa hiyo Hamisa pia atakuwa amepanda mwewe ili akachukue mzigo kule, na niweze nimekuwekea video uweze kuiona jinsi mwanadada alivyokuwa akienjoy maisha kule, akila bata, akifikia maisha, akifikia hoteli kali. Lakini pia kuna mashabiki hapa wa Yanga anamwambia kwamba Ali Kamwe, kama kweli wewe unajipenda maisha yako yote, achana na huyu mwanamke. Huyu mwanamke atakuua, humwezi kwa chochote. Tazama tu bata lake hilo, yaani hizo pesa ambazo akazitumia hapo ni zaidi ya milioni 5 tu kwa siku. Sasa wewe mshahara wako wa Yanga ni kama milioni 1 laki 8 laki 9, halafu unajifanya kudeti na mwanamke kama mrembo Hamisa Mobetto, atakuua. Mwanamke ambaye ni mzuri, mwanamke ambaye anavutia, halafu wewe unataka kujichanganya kwenye hicho kikaango. Hutomweza huyu mwanamke, muache tu Hamisa kama alivyo, na wewe endelea na maisha yako ya usemaji na kuwa na wanawake ambao ni wa kawaida sana, la sivyo utakuja kujipoteza mwenyewe. Lakini MNALOVE hapa bana, MNALOVE ni mtu ambaye inaonekana yeye huwa yuko peace na kila mtu. MNALOVE alienda kucomment kwa Zari akimwambia kwamba Zari bana, mimi nikija South Africa nataka nije nipige picha, nataka nije nipige picha kwenye magari yako, maana mimi kikweli magari hayo, magari ya kifahari kama ya kwako, sina uwezo wa kuyamiliki, na kuomba sana nikija South Africa niweze kupiga picha. Lakini Zari akawa amecheka akamwambia kwamba karibu sana, uje tu upige picha. Lakini pia MNALOVE ameamua kwenda kwa mwanadada Hamisa Mobetto baada ya kuwa ameona ile video ambayo Hamisa ameweza kuiposti, akiwa anaenjoy, anakula maisha, mtoto yuko vizuri kweli kweli, mtoto yuko safi, anakula maisha ndani ya ndege mpaka hotelini au hoteli ambayo amefikia. Mrembo ni mzuri sana. Watu wanamwambia kwamba hivi kina Hamisa wanatembeaga na watu wakachukua video. Yes, of course, unajua huyu ni star mkubwa. Alafu anapotembea sio kama anakuwa peke yake, anakuwa na crew, anaweza kwenda na watu hata watano, watu sita, vitu kama hivyo. Si kwamba Hamisa anatoka safari, anatoka Tanzania akiwa yeye peke yake. Inawezekana, lakini mara nyingi ukiona hadi mavideo video kama haya anakuwa anachukua, basi huenda kuna mtu ambaye anakuwepo naye kwa pembeni. Sasa hebu tuangalie kwanza video alafu tuone pia MNALOVE alimwambia nini huyu dada Hamisa Mobetto. Kama umetoka kuangalia video, MNALOVE akaja kusema kwamba nimependa hapo agent maanko, nimependa hapo agent maanko. Nifundishe na mimi jamani Hamisa Mobetto, yaani nafurahia kweli kweli mrembo wewe. Hamisa akacheka akasema kwamba utatusumbua sana, tatizo lako nikikufundisha utatusumbua sana. MNALOVE akasema kwamba ila ni kweli. Huyu akasema kwamba Hamisa ni mzuri jamani. MNALOVE, unamkubali Hamisa, najua hilo. Ni mwanamke ambaye ni mzuri mno. Nasema kwamba da, yaani huyu hapa ni kama vile Cardi B kabisa. Yaani Kiingereza cha Cardi B kabisa hiki. Hamisa uko vizuri sana. Basi kama hivi Kwa nini unaolewa na Andunje tena mtu wa Yanga? Hatukutaki, hatumtaki sisi mashemeji, Ali Kamwe hatumtaki. Wasi kwamba makolo bana, sasa mnaumia nini? Wasi kwamba kwani lazima umpende kila mtu hapa duniani? Kupenda kutokupenda mtu ni we mwenyewe, ila Andunje kivyake. Wasi kwamba wala hata usiwaze ndugu yangu, Hamisa wetu hawezi kuolewa na yule mwanaume. Wasi kwamba Ali Kamwe, MANALOVE mshauri Ali Kamwe mtaani atapakimbia. Huyu mwanamke matumizi yake kwa siku ni zaidi ya milioni 10, halafu yeye mshahara wake wala haufiki robo ya matumizi ya siku ya mwanadada Hamisa Mobetto. Wanasema kwamba nimependa tangazo la Anga Maanko live in China. Wanasema kwamba hivi Hamisa unavyojibinua hivyo siku nyonga ikikaza ya poti unafanyaje kwa mfano? Wanasema kwamba tukuangazie sasa dada, wewe ni mzuri sana. Watu wanafanya delivery. So kwamba the one and only king Hamisa Mobetto, Ali Kamwe njoo huku uangalie mali yako ilivyo nzuri. Unasema mama nenda DM kuna ujumbe wako Hamisa nimekutumia. Nenda DM kuna ujumbe nimekutumia. Samia nampenda huyu dada jamani, nampenda sana. Yaani mimi nikimwangalia huyu dada kichwa changu kinasimama kabisa. Usema Mathayo 4 sura ya 10. Yesu, Mathayo sura ya 4 mstari wa 10, Yesu anakuambia ondoka hapa shetani, kwa maana imeandikwa utamwabudu Bwana Mungu wako na utamtumikia yeye peke yake. Qur'an 22, usimfanye Mungu mwingine pamoja na Mwenyezi Mungu, usije ukawa na wakulaumiwa uliyetupika na Mola wako. Okay, naona hapa na maandiko matakatifu, tunaachana nayo, tuna skip, tunaendelea na comments zingine. Wanasema kwamba beautiful Mobetto, so kwamba Hamisa, kuna kama wewe. Wasema uhuru wa mapenzi ni kumpata umtakaye. Wasema kwamba my queen Hamisa unaingia Guangdong, China, kwa ajili ya kufanya delivery ya mzigo. Wasema mwaka wenu huu dada, enjoyini sana. Hamisa, hayo matangazo nina mashaka nayo. Wasema kwamba na mimi nitajishaua kama Hamisa siku moja nikipata pesa. Ni swala la muda tu. Nikipata pesa nitakuwa kama Hamisa Mobetto the same. Wasema kwamba my rich friend, tajiri yangu Hamisa Mobetto, wakati wako huu hata wajukuu utawaambia enzi zako walikuwa ni wa moto. Fanya hayo yote. Wasema sisi tulikubaliana love of your life ni Ali Kamwe. Sasa Sharikani tena ametokea wapi? Eti Misa. Anyway, umependeza kwelikweli, uko vizuri Hamisa wangu. Ramadhani imeisha dada zetu, mambo yamekuwa hadharani. Baada ya Ramadhani kuisha, naona nguo zenu za ndani hazitaki kuonekana kubaki ndani, zimekuwa ni zile za kuonyeshewa kwa watu muweze kuonekana mmevaa nguo za ndani. Jamani, watoto wa Kiislamu si mpoje? Analalamika huyu, anakwambia watoto wa Kiislamu wameshakuwa na watu na vitu vya ajabu kweli kweli. Huyu anasema kwamba Misa ni moja tu katika nchi hii, hakuna no one like you. Wanasema kwamba Misa anafanya tangazo kwenye ndege, analipwa pesa. Wanasema kwamba nice Misa, nakupenda sana wewe dada. Inauma sana kuona mke wako anachat kwenye group na mwanaume mwingine alafu unamwambia yeye wanasema kwamba Hamisa, nakupenda. Suluhisho la watu wote ambao wanatamani kuwa na mwanamke mzuri, basi muoneni Hamisa Mobetto. Huyu ndo malkia wa sasa Tanzania nzima, hakuna kama yeye. Mtasubiri sana, hamtoweza kumuini mrembo kama Hamisa Mobetto. Bwana, hizo ni baadhi ya comments za watu. Zina maoni gani? Weka comment yako hapo chini sisi nayo, lakini kama ni mara yako ya kwanza usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata video ambazo tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye endapo ja akibless you once you see me kwa info nyingi zaidi. Chao.